Sasa nitakupatia nyumba ambayo utalipa 3,000, iko na stima, iko na maji, iko na choo, iko na barabara, na hiyo nyumba itakuwa nyumba yako. Nyinyi mnanielewa Kanairo? Nyinyi mnanielewa? Na nikisema hivyo sio porojo, sio mzaha. Mumeona hiyo kazi imeanza kwa kasi. Na mimi nataka niwaeleze watu wa Nairobi, ile kazi tunafanya Nairobi hii ni kwa sababu tumekubaliana hatuwezi kubadilisha Kenya kama hatuwezi kubadilisha Nairobi. Na ndio sababu hiyo mimi nataka niwahakikishie we will sort out maneno ya hii Nairobi. Hawa wafanyabiashara walikuja wakanieleza iko takataka hapa imejaa. Kila mahali Nairobi takataka imejaa. Mimi nataka niwaambie watu wa Nairobi msikize vizuri. Mimi nimeamua ya kwamba maneno ya takataka na kusafisha Nairobi na kuondoa takataka haitakuwa kazi ya kaunti peke yake. Mimi nitachukua jukumu kama national government, nisaidie county government na nisaidiane na wananchi wa Nairobi. Tuondoe takataka, tusafishe Nairobi, Nairobi iwe the famous city in the sun. Watu wa Nairobi mko tayari my friends? Na nikisema hivyo, mimi nataka niulize wana Nairobi wote, the cleanup of Nairobi City is going to be a whole of Nairobi engagement. It is going to be the citizens of the city of Nairobi, the county government and the national government. Na nimesema pesa ya kusafisha Nairobi, mimi nitatoa pesa nusu, county government itoe pesa nusu, tuweke kampuni ya kusafisha Nairobi mpaka Nairobi ikae chonjo vile tulikubaliana. Nairobi hoye! Sikizeni bwana, kazi ya kuokota takataka ni kazi ya county, lakini kwa sababu hii ni capital city ya Kenya, mimi siwezi kuruhusu Nairobi City iwe chafu tukiwa na national government hapa. This is the seat of government, this is the capital city of Kenya, and it is our collective responsibility to clean up the city of Nairobi. And I am asking residents of the city, the county government, the national government to be partners in cleaning up the city of Nairobi. Na hiyo kazi itaanza tarehe 1 mwezi wa 4, na mtaona tofauti ile itatokea Nairobi hii. Nairobi hoye! Nairobi hoye! This city itawacha kuwa the city in the sewage, itawacha kuwa the city in the garbage, itakuwa city na capital city ya Kenya. Nyinyi mnanielewa? Jambo la tatu ambayo lazima nifanye hapa Nairobi. Nyinyi mnajua nikiongea na nyinyi tuko na vijana 45,000 wanafanya Nairobi River, kusafisha river yetu ya Nairobi. Tulisema tutasafisha hiyo mto wa Nairobi, tutajenga maduka, tutajenga mashule, tutajenga manyumba ya wananchi kuishi, ile inaitwa social housing, na hiyo kazi inaendelea. Mimi nitakuja hapa next week nifanye inspection, kwa sababu ile tarehe nilikubaliana na watu wa Nairobi, tarehe 15 Januari, mimi nitarudi hapa ikiwa hiyo kazi ya kusafisha Nairobi River ikiwa imekamilika. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Nimekubaliana na county government na hawa MCAs wetu ya kwamba tunaweka barabara mpya kilomita 100 hapa Nairobi. Munaona ile kazi inaendelea hapo Valley Road, munaona kazi inaendelea Ngong Road, munaona kazi inaendelea sehemu tofauti tofauti ya Nairobi. Nimesema ya kwamba Nairobi hii hatutaki barabara ya matope na barabara ya vumbi. Hii Nairobi lazima tuitengeneze iwe city. Nyinyi mnanielewa? Na nimekubaliana na hawa MCAs, nimeambia kila MCA anipatie barabara katika ward yake, tutengeneze hiyo barabara, watu wa Nairobi waishi sawa sawa. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Ya tatu, nimekubaliana na hawa MCAs na county government Ya kwamba pia tutawakisha mataa. Mataa nyingi imezimika hapa Nairobi, na kwa sababu hiyo sehemu nyingi iko hatari ya viongozi ama wananchi, wafanyabiashara na residents ya city. We are going to light up the city of Nairobi and we have a plan on how we are going to do it. Kwa sababu vile tunataka kubadilisha Kenya, ndio lazima tuanze na kubadilisha Nairobi hii. If Nairobi does not change, Kenya will not change. This is the face of our country. This is the capital city of Kenya. And that is why I have taken up the responsibility. Even after we have done everything else, we must sort out the city of Nairobi. Ile safari ya kutoa Kenya third world kupeleka first world haiwezi kukamilika kabla hatujasafisha Nairobi, kuweka mataa Nairobi, kuweka barabara Nairobi na kuondoa takataka Nairobi. Nairobi hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Nairobi mnasema tuendelee ama tuendelee? Mimi nauliza nyinyi wana Nairobi, muko tayari tushirikiane? Tubadilishe Nairobi, tujenge manyumba, muishi kwa hiyo manyumba, tujenge masoko, tubadilishe Gikomba, tuondoe takataka, tuwakishe mataa, tujenge barabara, Nairobi ibadilike. Hebu nione wana wanasema tubadilishe Nairobi kwa pamoja. Kwa hivyo nyinyi watu wa Nairobi mnasemaje? Ati watu wa Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ati hapo kwa tutam. Bas, mimi niko na viongozi wetu hapa. Niko na MCA wetu wa hapa kijiji yetu, Bwana Petito ama ni Petit,